Dada yangu, naomba unisikilize. Ninajua unapenda sana kusikia maneno mazuri kama vile wewe ni mzuri sana, au ninajisikia furaha sana, ninajihisi furaha sana ninapokuona, au kati ya wanawake wote wewe ni mwanamke wa kipekee sana kwangu. Sasa ningependa kuzungumza na wewe mwanaume kwamba unapokuwa katika mahusiano, maneno mazuri ni hitaji la kila mwanamke. Usiache kumwambia mwenza wako maneno haya mazuri kama kipindi ulichokuwa unamwambia ukiwa kwenye uchumba. Ulizungumza maneno mazuri sana ya unyenyekevu kama vile, ninaomba uniruhusu niwe mume wako ili tujenge familia. Ninaomba uniruhusu nikuoneshe ni jinsi gani ninakupenda. Au wengine walienda mbali zaidi wakasema kwamba kwa jinsi ninavyokupenda niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Sasa haya maneno mazuri yanapaswa kuendelea sawa sawa kabisa na ndani ya ndoa, kwa sababu haya maneno yatafanya ndoa yako iwe imara, yenye amani na furaha. Utasema maneno ambayo ni mahitaji ya muda wote kwa mwanamke. Sema maneno kama vile, nimebahatika kuwa na mwanamke ambaye ni tofauti kabisa na wanawake wengine, au Mungu amenijalia wewe kuwa zawadi ya kipekee sana kwangu. Au unaweza ukamwambia kwamba ninashukuru umenizalia watoto wazuri sana. Au unaweza ukasema kwamba wewe ni mwanamke wa thamani sana kwangu, hivyo ninashukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa sehemu ya maisha yako. Ninakuthamini sana, ninakupenda sana na ninafurahi na kuthamini uwepo wako kwangu.